Amani ya Zanzibar ipo mikononi mwetu wa Zanzibari, tutapoichafua twachafua nchi yetu wa Zanzibar. Amani ya Zanzibar ipo mikononi mwetu wa Zanzibari, tutapoichafua twachafua nchi.
Viongozi wa dini wana mchango mkubwa katika kujenga ushawishi, uthubutu sambamba na kutoa maelekezo chanya kwa wafuasi wao kwa ajili ya kuyafanyia kazi. Tumeshuhudia jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na viongozi wa dini nchini katika kushajihisha waumini na wananchi kwa ujumla juu ya suala zima la utunzaji wa amani na utulivu wa nchi.
Hapa ni kuona kwamba katika kila jambo kila mtu anahitaji amani.
Mbali na kufanya kazi ya kutunza amani na utulivu, lakini pia viongozi wa dini wamekuwa wakitumia muda wao kwa ajili ya kuelimisha jamii juu ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji, madawa ya kulevya, pamoja na kuhamasisha wananchi kushiriki katika matukio muhimu ya kitaifa. Katika kuthibitisha hili, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye pia ni mtendaji mkuu wa serikali ya awamu ya 8, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameungana na viongozi mbalimbali wa kidini katika mkutano wa kujadili mchango wa viongozi wa dini kwa kutunza amani ya nchi na mambo mbalimbali yanayoikabili taifa kwa ujumla. Katika mkutano huu, mada mbalimbali ziliwasilishwa na viongozi wa dini na kujadiliwa na washiriki wa mkutano huu. Kutokana na masuala muhimu yaliyowasilishwa na kujadiliwa, ofisi ya makamu wa pili wa rais imeandaa kipindi maalum chenye kufafanua kwa undani juu ya mambo ya msingi yaliyojiri, na kusihi tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii.
Nimefurahishwa sana na mkutano huu kwa kuchagua mada inayohusiana na kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu. Suala la amani ni muhimu sana, kwani maisha yetu yote yakiwemo ya ibada na kutafuta riziki yanategemea kuwepo kwa amani na utulivu. Ni imani yangu jambo hili tutaliendeleza nje ya hapa kama ambavyo inafanyika, lakini tutaendelea kutafuta mapungufu yaliyopo ili tuweze kuyarekebisha na kwa pamoja tuweze kuendelea kulinda amani yetu. Amani na utulivu ni neema aliyotujalia Mwenyezi Mungu ambayo lazima tuitunze kwa nguvu zote ili tupate maendeleo duniani. Dini zote zinatuhimiza tokea tunapoamka mpaka tunapolala tuwe wenye kuombeana amani, na salamu zetu tunazotoleana ziwe na mnasaba wa kuombeana amani. Hivyo tunapaswa tuyathibitishe haya kwa vitendo, kwa kupendana na kushikamana bila ya kubaguana kwa rangi, dini, kabila, pahala mtu alipozaliwa na kadhalika. Kwa hakika kila kiumbe kinahitaji amani. Binadamu anahitaji amani, mtu mwema anahitaji amani, lakini hata mwizi anapoiba anajificha kwa kuwa anahitaji amani. Aidha, miti nayo inahitaji amani. Kwa mfano, mti unapokuwa haupati jua la kusaidia katika ustawi wake, unapinda kulitafuta jua ili upate amani ya kustawi kwake. Kadhalika, mpaka wadudu wanahitaji amani na utulivu. Mwenyezi Mungu mtukufu ametueleza katika aya ya 18 ya surati An-Naml, mpaka walipofikia katika bonde la wadudu chungu, alisema mdudu chungu mmoja, enyi wadudu chungu, ingieni majumbani mwenu, asikupondeni Suleiman na majeshi yake bila ya wao kutambua. Tafsiri ya aya hii inatuonyesha kuwa kumbe mpaka wadudu wanahitaji amani ya kweli, lakini wadudu hawa wametuonesha kuwa wanapendana, wanaoneana huruma na wanalinganiana. Napenda sote tujiulize, je, inawezekana sisi tukashindwa na wadudu chungu, kuku na wengineo katika kudumisha amani na utulivu katika nchi yetu? Imani yangu kwenu ni kuwa jambo hili halitushindi, kwani mchango wenu na nia yenu tunaiona na kuithamini. Hata hivyo, napenda niwakumbushe Kwa hali ya amani na utulivu haivunjwi na vita na ugomvi tu, bali maradhi ni miongoni mwa mambo yanayovunja amani na utulivu duniani. Kama tunavyoshuhudia kwa hivi sasa, dunia nzima imekosa amani kwa sababu ya mlipuko wa maradhi ya COVID-19. Mara nyingi mmekuwa mkitoa elimu kwa wafuasi wenu na jamii kwa ujumla juu ya mapambano dhidi ya maradhi mbalimbali yakiwemo kipindupindu, na hivi sasa mnaendeleza mapambano hayo juu ya maambukizi ya korona. Nitumie fursa hii kuwaomba sana mashehe wetu kuendelea kushirikiana kwa karibu na wataalamu ambao wanahusika na mambo haya ili taarifa ambazo tunazitoa ziende sambamba na hali halisi ya nchi na bila ya kuwagawa wananchi. Lakini tunaposhirikiana na wataalamu, hoja zetu tutaweza kuzijenga vizuri na watu wataweza kutuelewa vyema na tutaweza kuisaidia jamii katika mapambano hayo kwa udhati kabisa. Niwaombe sana mashehe, tutaweza kulitekeleza jambo hili kwa vitendo na tutaweza kuwasaidia wenzetu ili kuona uhalisia wake. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi inathamini sana mchango wenu mkubwa juu ya kudumisha amani ndani ya nchi yetu, kwani kuendelea kuwepo kwa amani ndiyo kunakochochea kupatikana kwa maendeleo. Napenda kuwaeleza wananchi wote wa Zanzibar kwamba duniani watu wanaishi katika maisha ya ushindani wa kila jambo, ikiwemo ushindani katika kuvutia uwekezaji, ushindani wa ajira na ushindani wa biashara. Sifa moja inayotuongezea uwezo wa ushindani duniani ni hali yetu ya amani na utulivu. Sifa ya amani na utulivu inawavutia wawekezaji ambao kuwepo kwao wanazalisha nafasi nyingi za ajira na kutekeleza lengo la kutoa ajira nyingi kwa watu ndani ya nchi yetu. Sifa hiyo ya amani ikipotea, tutashindwa kupokea hata watalii ambao tunawategemea kwa kiasi kikubwa na wawekezaji, na hatimaye kupunguza sehemu kubwa ya pato la ndani ya nchi yetu. Hivyo nawaomba viongozi wa dini na wananchi wote kwa ujumla tuendelee kudumisha amani na kila mmoja wetu aendelee kuwa mlinzi wa amani, utulivu na mshikamano wa nchi yetu. Tusivifumbie macho vitendo vyovyote vinavyoashiria uvunjifu wa amani na utulivu uliopo nchini. Lakini pia tuendelee kuiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu atukinge na mabalaa haya ya maradhi na mengine yote ambayo kwa kweli yameisakili dunia, sisi pamoja na jirani zetu na nchi nyingine zote kwa ujumla.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi hali yetu na nusuru tu, hali yetu sisi ni kama hali ya wale Makureshi ambao alitoka Abraha kuja kuipiga vita Kaaba, lakini Mwenyezi Mungu akanusuru na akawavunja nguvu wale na akawajalia mili yao ni kama majani yaliyoliwa na kutapikwa yakapondwa pondwa ikawa hajulikani. Na sisi kwa Zanzibar, nimesema hali yetu sasa na hali Makureshi ni Zanzibar, tunao nusura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo katujalia sisi, yani Makureshi Mwenyezi Mungu ajalia iliponusuriwa msikiti inusuriwa dini na ikalindwa heshima na ikaleta amani na ikaleta uchumi na watu wakawa elewana, wanaelewano na maendeleo yakapatikana. Na sisi Wazanzibari ni kama Makureshi waliponusuriwa na walipopata msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba sisi tunaona kwamba ndani ya nchi yetu hii yananusurika majumba ya ibada. Tunao majumba ya ibada wanaofanya ibada Makristo, Waislamu, temple za Kihindi na dini nyinginezo. Na hii haisinge, si kwa uwezo wetu, lakini ni nusra ya Mwenyezi Mungu. Walau ladafullahi nasa ba'dhum li ba'd lahuddimat sawami wa bi'u wa salawatu wa masajid yuzkaru fiha smullahi kathira. Kama si nusra ya Mwenyezi Mungu, Majumba ya ibada ya dini mbalimbali yangevunjwa, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu angetia fitna baina ya wanadini, wakagombana, wakavunja majumba ya ibada na amani isipatikane na utulivu ile amani ikavunjwa na utulivu ukatoweka. Lakini kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia, kalinda kwa na sisi Mwenyezi Mungu kajalia, katulindia ile nchi yetu hii, katutilia neema hii kubwa ambayo kuwa wanadini tunasikizana, tunakubaliana, tunakutana, tunashaurizana, tunapanga, na mpaka leo ndio tumekuja hapa, tumekusanyika pamoja na Waislamu na watu wa dini mbalimbali, Wakristo na wengineo. Kwa hivyo yote Mwenyezi Mungu atujalie umoja wetu wa kidini, aulinde ili ipatikane amani ya kweli na heshima ya kweli, kwa sababu bila imani hapana amani. Kwa hivyo wala hapana maisha mema ambayo kwa mtu ambaye kwa hauishi dini. Kwa hivyo nyinyi viongozi wa dini nakushukuruni sana kwa kuiteni hapa, mkaitikia wito wetu, na yote yaliyosemwa hapa ni mazuri na wajumbe mbalimbali na wengi tuyatekelezeni kwa vitendo, kwa maana ya kwamba tuhutubie kama alivyosema Mheshimiwa Harun, tuhutubie katika hotuba zetu zilenge sana kwenye kuleta umoja na amani, ili kuzijenga nyoyo za waumini, nyoyo za wananchi wa Zanzibar na Tanzania yote zingie alau tembe za imani. Ikiingia tembe ya imani ndani ya moyo wake, bila shaka ile vitendo vya uharibifu na uvunjifu wa amani na udhalilishaji utaondoka, kwa sababu ya kuwa ile inakuja kwa mtu hana imani. Kwa hivyo walioamini wa imani waumini ndio wenye imani ya kweli. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, walladhina amanu wa lam imanahum bidhulmin ulaika lahumul amn, ambao kuwa wameamini na imani ya kweli na imani yao wasichanganyishe na mambo ya dhulma aina yote, ulaika lahumul amn, hao ndio walio na imani ya kweli. Asiyekuwa muumini hana imani ya kweli, kwa sababu hakuna cha kumzuia, hana kamba. Kama ng'ombe alivyokuwa unamtia kamba asile vitu vya watu, basi na mtu aliyekuwa hana imani anakuwa hana kamba ya kumzuia asifanye mambo maovu na uchafu na uharibifu wa nchi. Kwa hivyo tujilindeni, kama tulivyoambiwa kwamba inna mudhama nari min mustasal sharar. Kwa hivyo na sisi tujilindeni na tembe ndogo ya uvunjifu wa amani, tembe ndogo ya uasi, tembe ndogo ya kudhuluma, ya kumdhulumu mwenzako. Unaangalia watu wote waliotanguka kama Nabii Musa alayhi salam, watu wake wale ambao kuwa wadhuribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bighadabin min Allah wa qatalu al-anbiya bighairi haqqi dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Walifikwa na madhalifu na umaskini na unyonge na hofu ikafika, wanaona wenyewe. Kwa sababu gani? Dhalika bima asaw, kwa jambo dogo tu, wasiwasi mdogo tu. Wakanu ya'tadun, wakatupa mpaka, wakaweza kufika mpaka kwa mtume wao. Na sisi tujilinde na wasi mdogo tu, tukaja kwa mpaka tufika walau angalau kugombana na viongozi wetu. Tujilinde. Kwa hivyo mashehe tunakulinganieni, tukalinganie katika msikiti, na sio msikiti tuna darasa tu, lakini hata masokoni kuna watu hawaingii msikitini wengine, hata masokoni tulinganie amni, tulinganie amani, hata masokoni, hata majiani, hata magarini. Kwenda tukapata watu wakaongoka. Wakiongoka watu, bila shaka nchi itakuwa katika amani na utulivu na upendano na uelewano, na tutakuwa na maisha yale ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliunganisha watu baina al-Ausi wa Khazraji na baina ya Muhajirina na Ansari, wakawa kitu kimoja. Na sisi Zanzibar inshallah tutakuwa kitu kimoja. Tusahau yaliyopita, makundi mawili yalifurikana yale tukiyakumbuka yale yatatupeleka mahali pabaya, lakini tuyasahau na tupige vita, tuyafunike, tusiyarudishe tena katika nyoyo zetu, wala katika maneno yetu, wala katika nyendo zetu, ili tuweze kuishi maisha ya amani. Tusahau, tukae wanadini, tuzidi kuungana. Unaangalia, tazama, kuna watu katika ulimwengu mara nyingi unasikia kanisa limechoma moto, watu wameunguzwa msikitini, wametoa lele, watu wanauliwa msikitini, kama Sheikh mfano Abdulkarim Zaidani na wengineo wameuliwa Shebuti.
Wameuliwa msikitini, nyumba za ibada, hakuwa hamna amani. Kwa hivyo sisi tusifike huko, hali ya kwa hizo ni nchi tunazitaja zimeendelea kielimu, kimaendeleo, lakini kwa sababu ya kuwa imani zao za kuweza kujua utu baadhi ya watu zimepungua, imeweza kufika kuuliwa shekhe ambaye anaongoza watu ndani ya msikiti. Kwa hiyo na sisi tujilinde na hayo ili misikiti yetu iwe ni pahala pa amani. Pia tupandishe imani ndani ya nyoyo zetu mpaka ifike ile hadi irudi hali kama ilivyokuwa zamani. Zamani watu walikuwa siku za joto wanalala nje, leo nafika kutia mageti, tunaweka sijui security za umeme, tunatia kamera na taifa hazisaidii, watu wanaiba mpaka watu wamekuwa mabingwa wa hayo wa wizi na mpaka imekuwa kuna nyumba moja imeibua kule Fuoni ina kamera, lakini yule mtu kwa sababu kamera inakwenda inaangalia ile inaangalia sura ya mtu, basi yule mtu alijua, alifanya hikma akaenda kimgongo mgongo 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 ili kamera isimchukue, na akapata kuiba na akatoka salama. Kwa hivi tutie katika nyoyo zetu watu kuwafahamisha hili jambo walifahamu. Na kwa mimi, kwa sababu ya kuwa nimeambiwa niseme mafupi tu chache, ndio hayo ndio yasema.
Tutazungumzia maana ya amani, lakini pia kipengele cha pili tutazungumzia umuhimu wa amani katika maisha ya watu, lakini kipengele cha tatu itakuwa huo mchango wa viongozi wa dini katika kudumisha amani na utulivu nchini. Maana ya amani inajulikana kwamba ni naqidhul khawf, ni kinyume cha hofu au woga. Kama ilivyosomwa hapa, Allah subhanahu wa ta'ala amesema alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Mwenyezi Mungu ni Mola ambaye aliye walisha kutokana na njaa na akawasalimisha kutokana na hofu. Hofu ni kinyume cha amani. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amesema katika Suratu Tin aya ya 3 kwa kuapa na kusema wa hadha albaladi alamin, na hapa kwa mji huu ambao wenye amani, ambao hauna hofu. Lakini pia tukiangalia maana ya kisheria ya amani tunaona kwamba ni adamu tawaqqu'i makruhin fi zamani al-ati, ni ile mtu kutokutarajia kitu chochote kibaya katika wakati ujao. Hiyo ndiyo amani, kwa maana unaishi kwa utulivu na amani. Na katika maana pia za amani ni itminan, utulivu. Kwa hiyo amani ni maana pia ya utulivu, lakini zote zinaweza kutumika kwa pamoja kama ambavyo tunavyotumia. Twende katika kipengele cha pili cha umuhimu wa amani katika maisha ya watu. Amani kama inavyojulikana kwamba hakuna kinachowezekana kufanyika duniani katika maisha bila ya kuwepo na amani katika eneo husika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akajigamba kwa kujifaharisha kama aya zilivyosomwa hapa, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Lakini pia vile vile akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, awalam numakkin lahum haraman aminan, katika kujigamba na kujifaharisha kwa watu wa Makka, je, hatukuwamakinishia hao eneo tukufu la haram, mji msikiti mtukufu ukawa ni wa amani, kwa maana mji wa Makka ukawa ni mji wa amani. Yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in, ambapo panapelekwa matunda ya kila kitu. Rizqan min ladunna, hiyo ni riziki itokayo kwetu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui. Lakini pia vile vile katika kuonesha umuhimu wa amani katika maisha, Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam ameomba dua kwamba aruzukiwe amani katika mji aliyokuwepo, mji wa Makka, kabla ya kuomba matunda, kabla ya kuomba chakula, kuonesha ya kwamba huwezi ukala, huwezi ukafanya kitu chochote bila ya kuwepo na amani, kama ilivyo katika sura mbili, katika aya mbili, Suratul Baqara aya 126, lakini katika Suratu Ibrahim aya 35 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Nakumbuka aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu ujalie mji huu uwe ni wa amani. Lakini pia katika aya nyingine imekuja, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola ujalie mji huu uwe ni wa amani. Lakini pia vile vile tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam Amesema man asbaha minkum aminan fi sirbih, yule ambaye atakuwa atakayepambazukiwa hali ya kuwa yuko na amani katika nyumba yake, katika nchi yake, muafan fi jasadi, aliyekuwa na afya katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumi, akawa na chakula cha siku yake ile, fakaannama hizat lahu dunya, inakuwa ni kama vile amekusanyiwa dunia yote na kwa kama yeye ni mfalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya amani aliyokuwa nayo. Na amani haiwezi kuthubutu bila ya kuthibitika khamsatu maqasid, makusudio matano yaliyokuja kulindwa na sheria ya Kiislamu, ambayo yanaitwa vile vile ni ad-daruriyatul khams, mambo ya lazima yaliyokuja kuhifadhiwa na sheria. Nayo ni hifdhu din, kuhifadhiwa watu dini zao, wa hifdhu nafs, na watu kuhifadhiwa nafsi zao, wa hifdhu al-aqli, kuhifadhiwa pia vile vile akili zao, wa hifdhu nasli, na kuja kuhifadhi kizazi na heshima za watu, wa hifdhu mali, na kuhifadhiwa mali za watu. Tukiangalia sheria zote na adhabu zote zilizokuja katika dini zinazunguka katika kuhifadhi makusudio haya matano yaliyokuja. Bila shaka ni mlango mpana sana, lakini kutokana na muda tutakuwa tunakwenda haraka haraka ili kuokoa muda wetu. Sasa twende katika kipengele cha tatu cha dauru zuamai din fi hifdhi al-amni wal istiqrar, yani mchango wa viongozi wa dini katika kutunza na kudumisha amani na utulivu nchini. Jambo la kwanza, tunatakiwa viongozi wa dini tushikamane na taatullahi wa rasulihi was-sam'i wat-ta'a li ulati al-amr, kwa maana tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini tuwe ni wasikivu na watiifu kwa viongozi, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na wale wenye amri miongoni mwenu. Kwa kuwa tuna mashehe wengi hapa, mimi nitakuwa nachokoza tu haya mambo, lakini bila shaka tutapata mengi zaidi kutoka kwa mashehe zetu na walimu zetu. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulisisitiza hilo amesema, alaikum bisami wat-ta'a, shikamaneni na usikivu, kuwasikiliza viongozi na kuwatii, fima ahbabtum wa karihtum, katika yale mliyoyapenda na kuyachukia, madam ni mazuri afuateni. Fi manshatikum wa makrahikum, mkiwa ni wachangamfu, lakini pia vile vile mkiwa si wachangamfu, mnahisi uzito kuyafanya, yafanyeni. Wa atharatin alaikum, hata kama kuna kitu ambacho kinakuathiri wewe katika kutekeleza agizo lile, basi fanya. Wala tunazi'u al-amra ahlahu, na wala msivutiane uongozi na wale ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia uongozi huo. Lakini pia vile vile katika kuchangia viongozi wa dini katika kudumisha amani nchini ni ad-da'watu ila Allah ta'ala bil ilmi nafi', tulinganie watu kuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu yenye manufaa, wa adam ittiba'i al-hawa, na kuto kufuata matamanio au mihemko au hamasa. Natakiwa tukiwalingania watu tuwalinganie kwa kitu ambacho tuna uhakika nacho, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, sema hii ni njia yangu ambayo ninawaita watu waje kwa Mwenyezi Mungu, ala basiratin, juu ya elimu, kwa maana ninawaita watu kwa elimu, siwaiti watu kwa dhana au siwaiti watu kwa matashi tu ya nafsi au hamasa. Lakini pia vile vile kuwepo na alhadhar min alfatwa bighairi ilmin, kutahadhari na kutoa fatwa bila ya kuwa na elimu ya jambo tunalolitolea fatwa. Warujui ila ahli alilmi fi almasail almushkila, na kurejea kwa wanawazuoni kama kuna masuala ambayo tuna mashaka nayo na hatuyajui. Wa tarki majali alfatwa li ahli, na kuacha uwanja huu wa fatwa kwa wenyewe. Alhamdulillah, katika nchi yetu kuna taasisi zetu hizi za dini, na fatwa ina taasisi yake, ofisi ya mufti, ambayo ndiyo ina jukumu la kutoa fatwa. Kwa hiyo haitakiwi kwa mtu yoyote kutoa fatwa bila ya kurudi na kupata ruhusa kutoka ofisi ya mufti. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla amelitahadharisha jambo hilo kwa kusema, kul innama harrama rabbi alfawahish, sema si vinginevyo Mola wangu ameharamisha machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yale yaliyodhihiri na yaliyojificha. Wal ithma wal baghya, na ameharamisha uovu lakini pia dhulma, bighairi alhaqi, bila ya haki yoyote. Wa antushriku billah, na ameharamisha Mwenyezi Mungu kumshirikisha yeye, ma lam yunazzil bihi sultanan, kwa jambo ambalo hakuliteremshia hoja yoyote. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, hapa ndipo mahalu shahid, na kumsemea Mwenyezi Mungu yale mambo ambayo hamuyajui, kutoa fatwa, kusema mambo yanamhusu Mwenyezi Mungu katika sheria yake bila ya kujua. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akatutaka katika mambo ambayo hatuyajui tuwaulize wanaojua, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanaojua ikiwa hamjui. Kuna kisa ambacho kimetokezea zama za Mtume SAW sallam. Kiufupi tu ni kwamba kuna bwana mmoja, asaba rajulan minna hajarun fashajjahu fi ra'si. Masahaba wanasema tulitoka katika safari, kuna mtu aliangukiwa na jiwe likampasua kichwani mwake. Thumma ihtalama fasaala ashabahu, kisha akaota, kwa maana akapata na janaba usingizini, akawauliza wale aliokuwa nao, hal tajiduna li rukhsatan fi tayammum, je, mnakutia kwamba kuna ruhusa yoyote inayoniruhusu mimi kutayammam, kuto kutumia maji nikajitia maji hapa kichwani? Wakasema ma najidu laka rukhsa, sisi kwa kweli hatuoni kuna ruhusa yoyote. Wa anta taqdiru ala almai, na wewe unaweza kutumia maji. Basi bwana yule alivyoona vile akakoga maji yakaingia kichwani, famata, akafariki. Sasa ilipofika habari ile kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Akasema kataluhu katalahumullah, wamemuua mwenzao, nao Mwenyezi Mungu awaadhibu, awafishe au awaangamize. Ala saalu idh lam ya'lamu, kwa nini wasiulize jambo ambalo wao hawalijui? Fa innama shifau al-ayyi sual, kwani hakika tiba na dawa ya mtu mjinga ni kuuliza. Lazima uulize kwa kitu ambacho hukijui, usikurupuke kutoa fatwa au kujibu. Sababu ilikuwa anasema Mtume sallam, ilikuwa inamtosha yeye kutayamam tu kutokana na dharura aliyokuwa nayo. Lakini pia ikaja katika Raudhati Talibin wa Umdati Muftina ya Imam Nawawi kwamba ameeleza mata lam yakun fil mawdhi illa wahidun yasluhu lilfatwa, yani itapokuwa katika sehemu kuna mtu mmoja tu ambaye anafaa kutolewa fatwa, taayana alayhi alfatwa, basi kutoa fatwa kwake yeye itakuwa ni lazima kama ilivyo kwa mheshimiwa mufti. Wa in kana hunaka ghayruhu fahuwa min furudhi alkifayat, lakini ikiwa kuna wengine wanaoweza basi kwake yeye itakuwa ni fardhi ya kutoshelezana. Wama hadha, lakini pamoja na haya, fala yahillu at-tasaru'u ilayhi, haihalaliki, ni haramu kukimbilia kufanya pupa ya kutoa fatwa. Faqad kanat sahabatu radhiyallahu anhum, kwani masahaba walikuwa ma mushahadatihim alwahi, pamoja na kushuhudia kwao wahi unaoteremka, yahilu ba'dhum ala ba'dhin fil fatwa, wanahamisha fatwa, kila mmoja anampelekea fatwa mwingine. Mtu kaulizwa swali, basi analipeleka kwa sahaba mwingine, kwa sahaba mwingine, mpaka linarudi kwa yule yule aliyeulizwa mwanzo, kwa kuhofia kwao kujibu. Wayahtarizuna an istimali ar-ra'yi wal-qiyas ma amkan, na walikuwa wakitahadhari sana kutumia rai katika dini na kutumia mifano mifano tu bila ya kuwa na uhakika. Lakini pia vile vile viongozi wa dini katika kuchangia kuwa na mchango mzuri katika kudumisha amani, tuwe na ad-da'watu ila al-wahdati wal jamaa, tulinganie watu waje katika umoja na mshikamano, watahdhiri min al-furqati wal mushajara, na kuwatahadharisha kutokana na furqa na mizozo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu, dini ya Mwenyezi Mungu nyote, na wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Allah kwenu nyinyi, idh kuntum a'daan, pale mlipokuwa ni maadui, kumbukeni sana. Fa'alafa baina qulubikum, akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mukawa kwa neema yake Mwenyezi Mungu nyote ni ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, mlikuwa katika mikingo ya shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akakuokoeni kutokana na moto huo. Basi msirudi huko. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokubainishieni aya zake ili mupate kuongoka. Lakini pia vile vile katika kuonesha umuhimu wa kushikamana na umoja, Ibn Umar radhiallahu anhuma anatusimulia, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha la yajma'u ummati ala dalala, yani hakika Mwenyezi Mungu haukusanyi huu umma ukawa kitu kimoja katika jambo la upotovu, au qala ummata Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa yadullahi ma'al jamaa, na mkono wa Mwenyezi Mungu au msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na umoja. Wa man shadha shadha fi nar, na atakayejitenga basi atajitenga peke yake motoni. Ni lazima watu tuwe wamoja ili tupate msaada na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tuwe na at-taawun wat-tanasuhu fima baina az-zu'amai, tuwe tunasaidiana na kunasihiana baina yetu, wa adami takhtiati ala almanabiri wa mawaqi'i tawasul alijtimaiya, na kuto kukosoana katika membar au katika mitandao ya kijamii. Hayo yote yanapelekea uvunjifu wa amani, kama alivyosema al-Imam Shafi'i, taghammadni binushika fi infiradi wa jannibni an-nasihata fil jamaa, kwa maana nifunike mimi, nipatie nasaha zako peke yangu, lakini niepushie kunipa nasaha kukiwa na watu. Fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbihi la arda istima'ahu, kwani hakika nasaha baina ya watu, ukininasihi mbele za watu ni aina ya kuaibisha, siridhii mimi kusikiliza. Kwa hiyo ukikhalifu amri yangu hiyo na ukaasi kauli yangu, basi usikasirike ikiwa hukutiiwa. Mwisho tumuombe Allah Azza wa Jalla atupe uwezo wa kuyafanyia kazi na atupe taufiki ya kuyaendea hayo. Khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu Waislamu, viongozi wa dini katika kupambana na udhalilishaji wana nafasi kubwa sana, na tukianza na kuanzia kiufupi, maana ya udhalilishaji tu ni kutumia nguvu kwa lengo la kujeruhi ima kimwili, kijinsia, kihisia, bila ya kuwa na mamlaka wala ridhaa ya kufanya hayo. Inawezekana mtu akawa ana uwezo wa kufanya lakini mamlaka hana, kwa hiyo atakapotumia nguvu atakuwa amedhalilisha, au anaweza ana mamlaka ya kufanya hivyo lakini ridhaa ya mfanyiwaji haipo, atakapofanya atakuwa amedhalilisha. Kwa lugha ya Kiarabu udhalilishaji unaitwa at-taharrush, yani kudhalilisha. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonesha kwamba huku kutumia nguvu ni kudhalilisha, alipokataza akasema, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassunan litabtaghu arada alhayati dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Hapa Mwenyezi Mungu anakataza wala msiwashurutishe, msiwalazimishe vijakazi vyenu, yani watoto wenu wa kike, kufanya zinaa kwa ajili ya kupata pato la kidunia, ilhali wao wenyewe wameamua kujiheshimu. Kwa hiyo udhalilishaji moja kwa moja unakwenda kuvunja heshima ya mtu. Hukumu ya udhalilishaji katika Uislamu, udhalilishaji ni haramu kwa mujibu wa Uislamu, ikiwa kama si sehemu ya adabu kwa yule anayefanyiwa, kwa sababu katika hukumu, miongoni mwa hukumu za Kiislamu kuna kitu kinaitwa at-ta'zir, yani ni kumwadhirisha mtu ikiwa kama kafanya jambo linalowajibishwa kuadhirishwa. Sasa udhalilishaji wakati mwingine unakwenda unamwadhiri mtu. Sasa kama huku kuadhiriwa kwa huyu anayeadhiriwa, ikiwa si sehemu ya adabu ambayo imetolewa na sheria, basi kwake itakuwa umemfanyia udhalilishaji. Mtume rehma na amani ziwe pamoja naye amesema, bihasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim kullu al-muslimi ala al-muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu, rawahu Muslim. Anasema Mtume, ni inamtosheleza mtu kuwa yumo katika makosa kwa kule kumdogosha ndugu yake Muislamu au kumdharau Muislamu. Kwa kila Muislamu mwenziwe ni haramu damu yake kuimwaga na mali yake kuichukua kwa nguvu na heshima yake kuivunja. Imepokelewa na Muslim. Uislamu na heshima ya mwanadamu. Ndugu zangu katika imani, katika makusudio makuu ya sheria kama alivyoyasema mkurugenzi ni kuhifadhi mambo matano makuu. Mambo haya yasipohifadhiwa, maana yake ndo udhalilishaji wenyewe. Kuhifadhi dini, mtu akitumia nguvu ili dini ya mtu isisimame anamdhalilisha. Akimuua, akimpiga anamdhalilisha. Akimletea madawa ya kulevya ili aharibike akili yake anamdhalilisha.
Kuhifadhi nasli, kizazi, yani anapokuwa anamfanyia vitendo vya udhalilishaji vya kijinsia bila ya kuwa na haki ya kufanya vile, ikiwa nje ya ndoa anamdhalilisha, au mwanamume kwenda kwa mwanamume mwenziwe anamdhalilisha, au mwanamume kwenda kwa mwanamke lakini bado wakati wake wa kufanyiwa mambo hayo kindoa haujafika anamdhalilisha. Na vile vile kuhifadhi mali, akichukua mali ya mtu kwa dhulma, akaichukua kwa nguvu, ni kudhalilisha. Athari za udhalilishaji. Udhalilishaji una athari kubwa. Miongoni mwa athari hizo, namba moja ni kuharibika kwa tabia njema na kuvunjika kwa heshima za watu katika jamii. Tabia njema zikiharibika na heshima za watu zikiharibika, athari ya pili inatokezea ambayo ni kuvunjika amani kwa kushamiri vitendo vya udhalilishaji, kwa sababu watu wanapodhalilisha kisha baadaye ikawa watu wanaendelea na hivyo vitendo, wanaofanyiwa hivyo vitendo wanakuwa wana mihemko ya hasira, hatima yake watu wanapigana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ya tatu, kuenea hofu baina ya jamii husika. Yaani vitendo vya udhalilishaji vinaposhamiri mpaka mama anaona tabu na anaogopa kumwacha baba mume mwenyewe na mtoto wake wa kike wa kiume mdogo nyumbani na mfano wa hivyo. Nne, kukosekana uaminifu kati ya wanajamii. Hakuna anayemwamini mwenziwe kutokana na kushamiri kwa vitendo vya udhalilishaji. Chukuliwa kuwa ndiyo kiigizo chema kwa jamii hiyo. Kwa dhana hiyo basi, tunaweza tukasema kuwa viongozi wa dini wanatakiwa kutoa mchango wa moja kwa moja katika kupambana na vitendo vya udhalilishaji, ikiwemo namba moja, kuelimisha jamii juu ya ubaya wa vitendo vya udhalilishaji na hasara zake mbele ya Allah muumbaji wetu. Namba mbili, kuinasihi jamii ya waumini husika kukaa mbali kabisa na viashiria vya vitendo vya udhalilishaji kupitia mihadhara ya kiimani wanayoifanya pamoja na waumini wao. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, ad-dinu nasiha, qulna liman ya Rasulullah, qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema dini ni kunasihiana, kupeana nasaha. Tukasema ni kwa nani hizo nasaha? Masahaba akauliza. Mtume akasema ni kwa Mwenyezi Mungu na kwa kitabu chake na kwa mitume, na kwa mtume wake na kwa viongozi wa Waislamu wanasihiane baina yao kwa wao na wao wanasihi wengine, na kwa watu wote, watu wote wanatakiwa wanasihiane kuachana na haya mambo mabaya. Namba tatu, viongozi wa dini wana mchango mkubwa wa kuwa wao ni mfano wa kuigwa kwa tabia njema katika jamii zao. Isitokee kwamba kiongozi wa dini yeye ndo akawa imamu, shekhe, mwalimu wa chuoni ndo anafanya hivyo vitendo, inakuwa ni mtihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kuonesha kwamba ubora kuwa na tabia nzuri, inna man ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni yawma alqiyama athartharun, yani kathiru alkalam, sahihu targhib. Yani tafsiri yake ni kwamba hakika ya watu ambao anayependeza zaidi kwangu mimi na atakayekuwa karibu na mimi siku ya Kiyama, tutakaokuwa karibu kimakazi, ni wale ambao watu wenye tabia nzuri kati yenu nyinyi, na ninayemchukia na anayechukizwa na mimi na atakayekuwa mbali pamoja na mimi siku ya Kiyama ni wale wenye kusema sana maneno mengi lakini vitendo hakuna. Mwenyezi Mungu atunusuru na watu wa namna hiyo. Katika mchango wa viongozi wa dini katika kupambana na udhalilishaji, namba 4 ni kuwafariji kiimani na kuwapa moyo wahanga wa vitendo vya udhalilishaji. Vile vile namba 5, wakiwa wale wanawapa moyo wale waliofanyiwa, kuwapa moyo na kuwafariji kivitendo kabisa na kuwapa moyo wale ambao wamefanyiwa vitendo vya udhalilishaji, papo hapo kuwapa mawaidha na kuwatia matumaini ya kukubaliwa toba zao wale wahusika wa vitendo vya udhalilishaji, wale watekelezaji. Kuna baadhi ya wengine wanafanya kisha baadaye wanajuta. Sisi viongozi wa dini ama viongozi wa dini wanatakiwa waoneshe kwamba nafasi ya kutubia ipo. Amesema Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunafiru. Yani tafsiri yake, fanyeni wepesi wala musifanye uzito. Yani watu wafanyieni wepesi na wala msiwafanyie uzito, na wabashirieni watu wala msiwakimbize. Yani watu wakija katika kutubia, wakikosea, waonesheni kwamba ipo nafasi ya kutubia na ipo nafasi ya kupokelewa na ipo nafasi ya kujirekebisha. Namba 6, katika mchango wa viongozi wa dini Ni kuwa wapole kwa jamii zao wanazoziongoza kiimani, sababu hizi ni tabia mbaya, na tabia ni kitu ambacho mtu hukizoea. Usipokuwa mpole katika kukiondosha, basi si rahisi kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kullihi, rawahu al-Bukhari. Hakika Mwenyezi Mungu Subhana anapenda upole katika jambo lote. Unapolifanya jambo lolote, basi uwe na upole nalo mwanzo na mwisho wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie liqai yetu hii iwe ya kheri na baraka, na atujalie tuwe viongozi ambao sisi ni vigezo kwa wengine, na aliondoshe janga hili la udhalilishaji katika nchi yetu, tukiamini kuwa kuwepo kwa amani basi ni kuondoka kwa hivi vitendo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsanteni kwa kunisikiliza wa jazakumullahu khairan.
Kwa hakika swala zima ambalo la kusisitizwa na kuzungumziwa ni swala zima la kutunza maadili, kwa sababu afya pia ni sehemu katika maadili, na ndio maana Uislamu umehimiza swala la afya, umehimiza kuchukua tahadhari dhidi ya kila madhara. Ndani ya Qur'ani katika sura ya 4, Suratun Nisa, aya ya 71, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mengineyo katika imani, enyi waumini, chukueni tahadhari zenu. Ndugu zangu, Qur'ani imekuja kuwa ni mfumo ambao umejumuisha mambo mengi katika lugha ya mukhtasar. Neno chukueni tahadhari si katika hali ya kuwa na hofu ya kivita peke yake, bali tahadhari ni katika jambo lolote, sawa sawa ikiwa limeingia tayari au linatarajiwa kuingia. Ndio maana maulama wakatoa fatwa katika nchi mbalimbali ya kwamba yajuzu akhdhu al-luqahi wa tat'imi sawaan waqa'a al-maradhu au yukhsha wuqu'uhu, kwamba inaruhusika, ni halali kabisa kuchukua chanjo, kwa maana kufanya chanjo au kufanya kinga dhidi ya maradhi ambayo tayari yameshaingia au panahofiwa maradhi yale kuingia. Na hii ndio fatwa ya maulama. Na juu ya hayo, kwa kumalizia muda wangu niliopewa, ni swala zima la kutahadhari na kuyasema yale ambayo mtu hakuwa na ujuzi nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika dini na jamii kuwa kuna wasemaji wakuu katika yale ambayo wanayajua na wana ujuzi nayo. Na ndio maana akasema Mola Subhanahu wa Ta'ala, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil ilmi minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, kama lao wangerejesha mambo yao kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na kwa wale wenye ujuzi wa kina wa ndani waliozama katika elimu kuchambua mambo yaliyo ndani yamefichikana, basi wangeyajua wale ambao wana utambuzi wa kuchambua mambo. Kwa hivyo neno tahadhari limejumuisha pia maana ya kuchukua chanjo na kujiepusha na kila aina ya madhara. Na ndio maana Uislamu ukasema ya kwamba la dharara wala dhirara, hakuna kujidhuru wala kuwadhuru wengine. Kwa hivyo ikiwa mtu hakujali afya yake, atajiathiri mwenyewe na pia atawaathiri wengine, anapata madhara na makosa mara mbili zaidi. Kwa hivyo kuchukua chanjo jambo muhimu sana, maulama wameridhia katika hilo. Na mwisho kabisa nasema kwamba hadithi ya Ibn Abbas ambayo amesema katika hadithi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili kuzingatia afya kwa jamii na afya kwa kila mmoja, kwamba ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepata hasara wengi mno katika miongoni mwa watu. Miongoni mwa neema hizo walizokosa watu kuzitumia vizuri wakapata hasara ni neema ya afya. Kwa hivyo afya ni uhai, si sehemu katika uhai, bali afya ni uhai. Na kwa muhimu huo, kwa fatwa za maulama zilivyo na misingi ya sheria ya kuondosha maharibifu ili kuleta maslahi, basi chanjo kisheria ya dini inahalalika kufanya. Na kauli ya kutoa fatwa juu ya chanjo Lazima ithibitishwe kwanza na wataalamu ambao ni watu wataalamu wa afya wamethibitisha hivyo, na sheria inaunga mkono. Kwa hivyo tuko pamoja katika hilo, na hilo ni jambo sahihi. Na mimi binafsi yangu nikiwa mjumbe wa ulama nimechukua chanjo binafsi yangu mwenyewe. Chanjo ni jambo la halali. Shukran kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mashekhe sasa hivi wanasikilizana nani kasema nini, ikesha anatokea shehe mwingine anakwenda kumjibu. Tunaihangaisha sana jamii kumwangalia nani aliyekuwa afatwe kwa maelezo yake. Kwa hivyo katika sekta ya kimashehe amani inapotea kwa kasi kubwa. Naomba sana mashehe na mamlaka, baraza la maulama, tuangalie katika jukwaa kuu hili social media. Mashehe ndiyo jukwaa kubwa, kila mmoja kutoka huko akaanza kuipoteza amani kwa kusema anayoyajua kwa mujibu wa taaluma yake. Na time nyingine unaona hasa kama Simba na Yanga vile, kila mmoja anamuona mwenziwe anaipotosha jamii kwa neno moja. Lakini mimi nataka nirudi katika ile aya ambayo Mwenyezi Mungu anatuasa kusema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, yani msigombane, mtakosa nguvu, mtatawanyika, mtakosa nguvu. Watu tunawahangaisha sana. Kuna kitu kinaitwa radi. Nikisema radi mbele ya mashekhe wanajua radi ni nini. Kwa hivyo tuangalie baraza la maulama hawa wenye kwenda katika hilo jukwaa kuu la social media wakatoa hizi radi, lengo ni nini hasa? Tumeona maulama, mashekhe wakubwa wakubwa wa nchi hii ambao wana majina East Africa na Afrika nzima na dunia, hakuna aliyemfanyia radi mwenzake. Ziko uslubu uliokuwa sahihi katika kumfahamisha mtu na kumrudisha mtu katika kumuonesha pita hivi. Kwa hivyo uvunjifu wa amani katika sekta ya mashekhe umekuwa mkubwa katika namna hii. Napenda hapo nitoke. La pili, komponenti ya pili ya Bi Halima amezungumza hapa masuala mengi ya afya. Mimi nataka nideclare interest yangu kwanza, ni members katika steering committee ya cholera. Kwa hivyo ni good campaigner katika hilo. Kwa hivyo chanjo hata ikiletwa, tukiambiwa hii tumieni, manake macho mengi yashapita, vichwa vingi vishaumia katika kuangalia hiyo chanjo, madhara yake, yani advantage, disadvantage zake na advantage zake. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi katika hilo, na kwa sababu program zinaendelea katika hili la sisi mashehe, nafikiri Sheikh Samir alizungumza hapa zaidi, tutoe taaluma katika zile kada zetu tulizozifanyia specialization. Usende katika kada ya mwenzio ukataka kufanya fatwa. Si wajibu wetu kufanya fatwa za kisayansi. Fatwa za kisayansi si wajibu wetu kuzifanya kwa sababu sio specialization zetu katika taaluma zetu. Kwa hivyo tunaigawa jamii vipande vipande. Sheikh akitoa fatwa ndani ya jukwaa kuu la social media akisema chanjo haifai, kesha kata pande zima katika jamii. Sasa tuogope sana kutoa fatwa ambazo naweza kusema za kuikata jamii, kuifanya vipande vipande katika mambo kama haya ambayo bila shaka kila mmoja anahitaji kuwa anapata elimu yeye katika lile analosemea, kwa sababu wala takfu ma laisa laka bihi ilmu, usizungumze kitu ambacho huna ujuzi nacho. Kwa hivyo kama mashehe hatuna marufuku ya kuingia kwenye sayansi. Wako mashehe wako pande zote mbili, wanajua sayansi vizuri tu. Kwa hivyo kama tunataka hasa kujua ndani na uhakika wa yale ambayo watu wanahofu nayo, basi hebu twende kwa mashehe wenzetu tukaulizie. Tukija tukileta neno ndani ya jamii, basi liwe la uhakika, na inshallah tumuombe sana Mwenyezi Mungu hekima zitutangulie zaidi kuliko misimamo na jazba. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba kuchukua nafasi hii kwanza kuipongeza sana ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kufanya kongamano kama hili, kwa sababu suala la amani linagusa maeneo mengi yakiwemo ya afya pamoja na haki za watoto ambazo sisi ndio tunasimamia.
Na tukiangalia takwimu inaonyesha kwamba watu bilioni 1.5 wanaishi katika maeneo ambayo hayana amani. Na hii pia inasababisha watu wengine kukimbia nchi zao, ambapo takwimu zinaonyesha wanaokimbia nchi zao ni watu bilioni 19.5 na nusu yao ni watoto. Tunafahamu kwamba kukiwa hakuna amani, sio tu watoto lakini pia masuala yote ya afya yanakuwa hayako vizuri, kuanzia ile mifumo ya afya, lakini pia hata afya za wananchi pamoja na watoto. Na mara nyingi ambacho kinasababisha kukosekana kwa amani ni mambo mchanganyiko ambayo yana athari kubwa zaidi kwa watu, lakini watoto ni zaidi, na tunafahamu kwamba Ofisi ya Mufti wa Zanzibar inafanya kazi nyingi sana kuhusiana na watoto. Kwa hiyo watoto wanakosa elimu, pia wanakosa haki zao za kukua kama watoto, na madhara ambayo wanayapata ya kukosekana kwa amani katika nchi zao wanakuwa nayo. Kwa hiyo TIP inawapongeza sana Ofisi ya Mufti wa Zanzibar kwa kuandaa kongamano kama hili, kwa sababu inasababisha kuwepo kwa maendeleo, usalama pamoja na haki za watoto za kiuchumi na kijamii. Wakati Ofisi ya Mufti wa Zanzibar ikiwa imeandaa kongamano hili, naomba pia niipongeze ofisi hiyo kwa kufanikisha kuongoza kazi mbalimbali, na mojawapo ilielezwa pia na aliyewakilisha hapa mwanzoni kuhusu masuala ya WASH, ya maji, usafi na afya. Ofisi ya Mufti wa Zanzibar ilisimamia taasisi nyingine za dini na wakaifanya kwa pamoja kutengeneza mwongozo ambao ulikamilika mwaka jana, na mwaka huu tunatarajia kutumia mwongozo ambao umetoka Zanzibar ili kutengeneza mwongozo kwa ajili ya ofisi za taasisi za dini zilizoko Tanzania bara. Na hii miongozo inawalenga viongozi wa dini pamoja na mashule kwa ajili ya kupambana na magonjwa mbalimbali kupitia hiyo WASH. Lakini Ofisi ya Mufti wa Zanzibar pia haijafanya kazi hiyo tu. TIP imeanza kufanya kazi na Ofisi ya Mufti wa Zanzibar mwaka 2006, ambapo tumekuwa tukifanya masuala ya afya zaidi, kwa mfano masuala ya ukimwi, kuelimisha watu kuhusu ukimwi, kupima, lakini pia kuzuia, pamoja na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia ukiwemo kwa watoto. Na mwaka jana Ofisi ya Mufti wa Zanzibar ilifanya kazi nzuri sana kwa kupitia TIP kuhusu masuala ya corona katika kuelimisha, lakini mpaka kugawa vifaa ambavyo vinasaidia watu kuzingatia usafi. Na kwa muda mrefu imekuwa ikisaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira hatarishi zaidi ya 5,000 ambao familia zao ziliwezeshwa kiuchumi na kwa mahitaji yao mengine ya watoto kama vile shuleni. Kwa hiyo mchango wa Ofisi ya Mufti wa Zanzibar katika kusimamia haki za watoto na masuala ya haki ni mkubwa sana. Na tumeanza kazi pia na UNICEF mwaka 2017 kuhusu haki za watoto. Tumefanya vizuri sana kwa upande wa Zanzibar na tayari tumeshapata taarifa kwamba mwakani pia tutaendelea. Kwa hiyo tutakuwa na mradi mwingine wa UNICEF kuanzia mwaka huu wa 2021 na 2022. Kwa hiyo mwisho napenda tu kuwashukuru sana UNICEF kwa kutuunga mkono katika kazi zetu ambazo tumekuwa tukizifanya, na misaada yenu ya kifedha imetusaidia sana kutekeleza miradi mbalimbali ambayo tumeanza pia kuona matokeo yake, hasa ya kujikinga na corona. Na Ofisi ya Mufti wa Zanzibar kupitia TIP pamoja na taasisi nyingine za dini ndio tulikuwa wa kwanza kufanya mkutano mkubwa kabisa wa masuala ya corona na Ebola kabla hata mgonjwa wa kwanza Tanzania bado hajajulikana. Tulifanya nafikiri kabla ya mwezi wa 3 mwaka jana. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapongeza Ofisi ya Mufti kwa maandalizi ya mkutano huu. Asanteni.
Nikite zaidi katika eneo kubwa, eneo la amani, eneo ambalo wanasema wataalamu al-amnu matlubun daruriya, kwamba amani ni jambo ambalo kimaumbile ni jambo ambalo linahitajika lijamii al-makhluq, kwa viumbe wote, kwamba kila kiumbe anahitajia amani. Malaika kama walivyo wanahitajia amani na wana amani tosha toka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Majini wanahitajia amani, Wanadamu wanahitajia amani, wanyama wanahitajia amani, hata ndege, kiumbe yoyote yule anahitajia amani. Ni kitu fitria, ni kitu cha kimaumbile. Hata leo ukipita pale njiani ukamkuta labda kunguru juu ya mti au mbwa amekaa pale, ukafanya kuinama kidogo tu, jamaa yule lazima aondoke. Anaona sasa huyu anataka kuvuruga amani. Ili kutishia umeinama, anaona unatafuta jiwe au unatafuta chochote. Anahitaji amani. Ni kitu ambacho kila kiumbe anahitajia awe salama. Sasa hayatun bila amnin hayatun baisa, maisha bila ya amani ni maisha mabovu, ni maisha ambayo kwa hakika hasa kwa mwanadamu hayamfalii kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipiga mfano wa amani ndani ya Qur'an. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu alipiga mfano wa mji, nchi ambayo ilikuwa na amani, kanat aminatan mutma'innatan, ilikuwa na amani na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, ni nchi ambayo income yake, riziki yake, uendeshwaji wake ulikuwa unaleta mapato kutoka katika kila mahala. Yani ni nchi ambayo ilikuwa na neema, lakini watu wake fakafarat bi an'amillah, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu bil maasi wadhunubi wal kufru, kwa kutenda maasi mbalimbali, kwa kutenda dhambi mbalimbali, kwa kupinga neema mbalimbali za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea, Mwenyezi Mungu aliwaonjesha vazi la hofu na njaa. Badala ya ile shibe na mapato waliyokuwa nayo ndani ya nchi, nchi sasa ikawa na njaa, na badala ya amani waliyokuwa nayo, nchi sasa ikawa na hofu. Kila mmoja anamwogopa mwenzake, kwa sababu tu watu walikufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukufuru neema za Mwenyezi Mungu ni mlango mpana sana, kwa kutenda maasi, kwa kutenda dhambi, hata kupinga mamlaka, kuleta kedi kwa mamlaka, kuwa msusuwavu juu ya mamlaka zilizopo ni kupinga pia neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matokeo yake kinachoweza kutokea, badala ya ile amani kukawa na hofu katika nchi, amani ikaondoka. Lakini amani hii tukiangalia hasa, ambao wanatakiwa wailinde hasa amani hii na waitazame kwa jicho la karibu zaidi ni alulama wal umara, wanazuoni ambao ni nyinyi na viongozi ambao ni hawa viongozi wetu wa serikali. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ambao aliagiza hawa watiiwe? Ya ayyuhalladhina amanu, la, alisema Mwenyezi Mungu wa atii'u Allah wa atii'u rasul wa ulil amri minkum, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume na watiini wenye mamlaka kwenu. Wenye mamlaka kwenu ni kina nani? Ulul amri minkum inda Shafi'i ni alulama wal umara, ndio watu wenye mamlaka kwetu, kwa maana wanawazuoni na viongozi. Wanawazuoni wao wana mamlaka ya kuyaona mambo kadhaa na kuyasemea na kuyatolea fatwa. Hiyo ni kazi yao. Lakini viongozi wao wana ile quwwatu tanfidh, nguvu ya utekelezaji sasa katika majambo ambayo wanazuoni wanaelekeza. Wanazuoni wakisema jambo, nguvu ya utekelezaji iko kwenu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, iko kwenu kama serikali, kwamba jambo hili linakwenda sivyo, jambo hili linakwenda Si sawa sawa. Serikali inatakiwa itekeleze, na hapo itakuwa zile mamlaka mbili, kwa maana ya mamlaka ya kidini ambayo ni al-ulama na mamlaka ya kiserikali ambayo ni al-umara. Sasa kuna wakati cheni hii inakuwa haiungani sawa sawa, lakini cheni ya ulama na cheni ya umara ikiungana sawa sawa, maana yake ni kwamba amani itadhibitiwa sawa sawa, kwa sababu kuna wakati hutokea viashiria vya uvunjifu wa amani. Viongozi wakisema, ulama wakisema, ni vizuri umara nao wakachukua hatua baada ya kuona kwamba ulama wamesema, kwa sababu siku zote kama wanavyosema wanasemaje, mu'dhamu nar min mustasghari sharar, siku zote moto mkubwa hutokana na cheche ndogo. Chanzo huwa ni kitu kidogo sana. Hata ule moto wa jana pale Kariakoo, Dar es Salaam, kuteketeza soko zima lile, chanzo ni kitu kidogo tu, lakini moto umechukua masaa yasiyopungua 8 na kila kitu kimeteketea kwa chanzo kidogo sana. Nimalizie na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inna qauman rakibu safina, katika hadithi maarufu, kuna watu walipanda jahazi, yusafiruna fil bahr, fa akhadha kullu wahidin minhum mawdi'ahu, wamepanda jahazi wanasafiri, na kila mmoja amechukua sehemu yake, amekaa sehemu yake, aliyekaa tezi, aliyekaa kidamu, aliyekaa wapi, yusafiruna fil bahr. Lakini ikatokea mmoja katika bahari ile, katika eneo lake, ikawa analigonga kwa shoka. Wenzake wakamuuliza, madha tasnau huna, unafanyaje hapa, mbona unafanya hivyo? Akasema, huna makani asnau fihi ma shi't, hapa ni kwangu, ninafanya ninachotaka. Wewe umekaa tezi, kaa tezi, mimi nimekaa huku. Si kila mtu amekaa eneo lake, hili ni langu mimi hili. Wanasafiri ndani ya jahazi moja kama sisi tunavyosafiri ndani ya jahazi moja la nchi yetu. Yule bwana akaendelea kugonga lile jahazi, kilichotokea alilitoboa. Mtume anasema fahalaka wa halaku, aliangamia yeye na waliangamia wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale wengine walimnyamazia kile anachofanya, waliona ni sawa tu, yuko katika eneo lake, anaweza kusema lolote, anaweza kufanya chochote. Baada ya uvunjifu wa ile amani, madhara yake hayatakuwa kwake tu, bali yataenea kwa watu wote. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bahari iliyokuwepo mbele yetu, kama si hodari wa kuogelea huwezi kuogelea. Na kuna shekhe mmoja akasema hapa, injinia afanye kazi za kiinjinia, mwanasiasa afanye kazi za siasa, na mashehe wafanye kazi za kutoa elimu kama kawaida. Sasa na mimi sikajiingiza kwenye mambo nikaanza kukosea njia, na kila alosimama hapa kamshinda mwenzake. Imenikumbusha hadithi ndogo nitaitoa hapa. Kulikuwa na mzee wetu mmoja alikuwa na tatizo, haoni, macho yake yana matatizo, anasema anavyosema. Akaniambia, bwana mwanangu, hebu nifanyie mpango pale skuli ya Haile Selassie. Nilikuwa mwalimu mkuu wa skuli ya Haile Selassie kwa miaka mingi kidogo, tokea 79 mpaka 92. Basi wanakuja wale madaktari wa Lions Club, wanakuja kipima macho wale. Basi inshallah nitakufanyia mpango, atapokuja nitakuita. Bahati nzuri baada ya mwezi wakaja. Walipokuja pale nikamchukua wale mzee wangu kama twende. Katoa kwenye chumba kile cha kupima miwani, akaanza kuvalishwa ile miwani iliyokuwa kama frame tupu hivi, ikaanza kutiwa vioo. Kikatiwa kioo cha kwanza nambari ya mwanzo, akasema kizuri. Kikatolewa kikatiwa kioo cha pili, akasema kizuri zaidi. Kikatiwa cha tatu, akasema hiki ndicho nilichokuwa nakitafuta. Sasa Nikamwambia yule daktari, hebu vioo vyote vitoe, we hamna kioo hata kimoja, we tupu. Akavalishwa ile hamna, akasema sasa huu unaondoka nao. Sasa hapa sijui tuondoke na hutuba ipi, mawaidha yepi mazuri zaidi, maana kila mmoja anamshinda mwenzake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nimezungumza swala la amani. Tunashukuru viongozi wetu, rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein, kwa kushirikiana na makamu wa kwanza, makamu wa pili na sio wasaidizi wake. Lakini yeye mwenyewe ndo anahubiri amani katika nchi yetu. Leo Zanzibar ni tulivu, alhamdulillah. Nenda unakokwenda, mimi ni shuhuda mheshimiwa. Tokea nimekuwa naibu mkurugenzi mwaka 92 katika Wizara ya Elimu, vilipoanza vyama vingi vya kisiasa hapa, ni shuhuda wa hayo. Nilikuwa nakwenda Pemba wakati huo mheshimiwa, nikija Pemba, unakumbuka, unaogopa hata kwenda kwenye vichochoro kutembea. 95 mpaka 2000 hali ikachafuka zaidi. Alhamdulillah, mambo yakaanza kutulia. Leo tumekuja katika serikali ya umoja wa kitaifa, hali ya nchi yetu ilivyotulia, na Mungu aizidishie amani hii iendelee milele na milele. Amani inapoharibika popote tunapata mtihani. Hebu twendeni nyumbani katika familia yako mwenyewe. Sidhani kama itatokezea katika family umekaa na mama watoto wako, baba watoto wako miaka 10 15, isitokezee hata siku moja msifahamiane. Yani isitokeze kwamba kutokufahamiana. Lazima kibinadamu itatokea dharura, itatokea maneno, mtaambizana. Na inapotokea zahama kama hiyo, wakati mwingine itokeze bahati aje mgeni nyumbani, nashukuru Mungu. Akija baba mkwe, mama mkwe, akija akikuaga kama mwanamume ndio aliyofanya makosa, ambia mama una haraka nini, ngojea kidogo, kwa sababu ukiondoka hali itaendelea ile. Amani imetoweka. Sasa kinachofanyika ni nini? Ule mgeni badala ya kukaa siku 2 atakaa siku 12 kwa sababu ya kuleta amani katika nyumba. Akiondoka tu mmoja hapo anaanza, tuendelee na ile mambo yetu kwanza. Inakuwa hali haipo, amani inatoweka. Tunafurahi leo alhamdulillah nchi yetu ina utulivu kama hivi, na Mungu atuzidishie, tuombe Mungu kila wakati. Swala la udhalilishaji limezungumzwa hapa Mheshimiwa Makamu, na mimi ni mwenyekiti wa ile kamati ya kupambana mambo ya udhalilishaji, ina mawaziri zaidi ya 9 au 10, lakini masuala yote haya yamewekwa chini ya ofisi yetu ya Rais Sheria, tunasimamia masuala haya. Lakini kazungumza Sheikh Swedi hapa, kila tukiamka kwenye mawio yanaendelea tu mambo haya. Rais wetu ameshapiga kelele sana, ameshazungumza sana kila mahali. Mimi ni shuhuda kwa sababu kila anapokwenda na mimi nipo nashuhudia, anazungumza, lakini sisi tunasikia binadamu na sisi tunaishi hapa hapa. Inasikitisha sana katika hali iliyokuwepo sasa hivi. Mashehe nyinyi au walimu wetu mliokuwa mbele yetu sasa hivi na wengineo, maulama wetu katika kila wilaya kuna ulama mmoja, na mashehe wetu, maimamu misikitini, hutuba zetu zote za Ijumaa na nyinginezo, tujitahidi kuhakikisha kwamba swala hili tunaipiga vita kwa nguvu zetu zote. Na usiondoke hapa usema ili tunakwenda kulikalia kitako. Ukilikalia kitako haliji juu. Ulisimamie vizuri sana kwa nguvu zetu zote katika kupambana jambo hili. Sasa mheshimiwa, mimi nimeambiwa niseme machache na nisije katoa raha ya ile miwani iliyokuwa haina kioo ile, kwa sababu hotuba yako leo itakuwa muhimu sana hapa. Sitaki kutoa raha, lakini washukuru wote mheshimiwa. Ofisi ya Mufti nakushukuruni sana kwa kuandaa haya, na mimi nikapata bahati ya kualikwa, kwa sababu shughuli hii haikutayarishwa na kiserikali, imetayarishwa na ofisi ya Mufti. Niwashukuru ndugu zetu UNICEF. UNICEF hawa, yeye inawezekana pengine hafahamu sana, lakini mimi na UNICEF naikumbuka tokea mdogo, na nimekuwa serikalini muda hivi sasa karibu mwaka 45. UNICEF umekuwa na msaada mkubwa sana hapa Zanzibar. Tunashukuru sana sana kwa misaada yenu katika hali na mali. Hata anapoingia mambo ya kisiasa, basi UNICEF wao wanasema sisi ni taasisi ya kimataifa, tunahudumia wananchi watu. Wamekuwa wakitusaidia, tunashukuru sana na tunaomba waendelee. Niliwahi kushuhudia mimi ubalozi fulani hivi karibuni ulisema tuliondoka kwa sababu hapana amani, lakini sasa amani imerudi, tunarudi. Kama basi tutakuoneni. Lakini UNICEF wao alhamdulillah Yakitokezea yanayotokezea, basi wanasema sisi wananchi wote ni wetu. Inshallah muendelee kutusaidia, pamoja na taasisi hii ya TIP tulioisikia hapa ambayo inaunganisha madhehebu mbalimbali. Nawashukuru sana na wao kwa jambo hilo walilofanya. Mama kaja kutoa taarifa, maelezo hapa mazuri sana, pamoja na wengine wote. Na mashehe nikushukuruni kwa mchango wenu.
Tusikubali katu katika nchi yetu aje mmoja wetu achafue amani, kwani.